Gentlemen, hit them up with this one.
Kampuni ya McDonald kutokea nchini Marekani ambayo inajihusisha na usambazaji lakini pia uuzaji wa chakula kwenye mataifa mbalimbali nje pia ya Marekani imetangaza kuingia hasara ya takriban dola milioni 100 sawa na pesa za Kitanzania bilioni 232 kwa kufunga migahawa yake takriban 981 kwa Ukraine pamoja na Russia mwishoni mwa mwezi Februari kwa mwaka huu 2022 tangu vita kuanza kati ya mataifa hayo mawili, na hivyo kupelekea hasara hiyo kwa kuharibika kwa vyakula na hata usimamishwaji wa uendeshwaji wa migahawa katika mataifa hayo mawili, na hivyo kupelekea hasara hiyo ya kiasi cha dola milioni 100. Lakini pia kuna hasara kampuni ya McDonald imeweza kuingia kiasi cha dola milioni 27 na kutengeneza jumla ya kiasi cha dola milioni 127 sawa na pesa za Kitanzania bilioni 295, na kiasi hicho cha fedha dola milioni 27 hizi ni pesa kwa ajili ya malipo ya wafanyakazi na gharama za usambazaji wa vyakula katika mataifa haya mawili, Ukraine pamoja na Russia. Kampuni hii pia imeweza kuweka hadharani kwamba itaendelea kuwagharimu takriban dola milioni 50 mpaka milioni 55 kila mwezi kadri siku ambavyo zinasonga mbele, ikiwa tu vita hii itaendelea kati ya Ukraine pamoja na Russia. CEO wa kampuni ya McDonald Chris Kempczinski ameweka wazi kuwa wawekezaji katika makampuni haya ya McDonald katika mataifa mbalimbali tayari wamekwisha kuelezwa hali hii, na kuwa kadri siku zinavyosonga basi kuna mabadiliko ambayo watafanya, ni maamuzi mapya ambayo watakuja nayo ya nini kifanyike, kutokana kuwa licha ya Russia pamoja na Ukraine vita kuendelea, lakini hawajaathiriwa kwa soko lao la kibiashara kwa migahawa yao katika mataifa mengine kwa Ulaya. Kwa Russia, kampuni ya McDonald ina zaidi ya migahawa 800, lakini kwa Ukraine ina zaidi ya migahawa 100 ambayo imefungwa. Hii hapa ni SNS Management.